Kuna kanuni nyingi sana za uzalishaji ambazo Mungu ameshatuandikia kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni kama vile Mungu aliandika kitabu cha Mwanzo akasema kwamba hata kama hutasoma kitabu kingine, basi angalau soma kimoja tu na utakuwa vizuri kwenye maisha yako. Nimekuwa nikisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na ukitafakari mstari wa kwanza na wa 31 unaelezea kila kitu kuhusu uumbaji. Kwa mfano, mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na mstari wa 31 unasema Mungu aliumba kila kitu na kila kitu kilikuwa ni kizuri na Mungu akapumzika, si ndivyo? Kwa ukisoma hapo unaona mistari miwili tu inatosha Mungu kutuelezea kwamba yeye ndio muumba wa kila kitu. Lakini alitumia mistari mingine 29. Kwa nini alitumia ile mistari mingine 29? Je, umewahi kujiuliza hilo swali? Naamini sababu ni kwamba Mungu hakutaka kutuambia ni nini alifanya, bali alitaka kutuonyesha kwamba alifanya kwa namna gani. Kwa sababu gani? Mungu ni muumba. Ndio kitu cha kwanza anachotuambia kuhusu yeye, kwamba yeye ni muumba. Na yeye ametuumba sisi kwa sura na mfano wake. Maana yake ametuumba sisi ili tuweze kuzalisha, na ametutengeneza ili tuweze kutengeneza vitu. Kwa akatupa pattern ambayo yeye aliitumia ili kuweza kuzalisha na kutengeneza vitu. Ili hata sisi katika uzalishaji wetu ukiona kuna kitu fulani kimetokea, unarudi tu na unaangalia, muumba wa kila kitu alitumia pattern hii, na kupitia pattern hiyo unaweza ukaangalia ni nini wewe pia unaweza ukajifunza. Ni rahisi sana. Kwa mfano, ukiendelea kusoma hapa, ukiendelea kusoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, moja kwa moja inaonyesha kwamba Mungu alitaka kuumba, na inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa kama Mungu aliumba mbingu na nchi, kwa nini atuambie hivyo? Anataka kutuonyesha kwamba yeye alikuwa na nia ya kuumba mbingu na nchi. Kwa kanuni ya kwanza ni kwamba kila kitu huwa kinaanza na nia. Kadri unavyozidi kusoma ndani ya Biblia, unakuja kuona kwamba kila kitu kinaanza na nia. Unapokuwa na nia ya kufanya kitu fulani, kuna vitu kama vitatu vinakuja baada ya nia yako. Ukisoma mstari wa pili unakuja kukuonyesha kwamba mwanzo Mungu ndio aliumba mbingu na nchi, lakini mbingu na nchi zikawa ukiwa na utupu. Kwamba ndiyo Mungu alitaka kuumba, lakini kuna vikwazo vilikuja. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho Mungu anataka kutuonyesha hapa ni kwamba Mungu anatuambia hapo mwanzo aliumba. Baada ya kufikiria kuumba, baada ya kuwa na nia ya kuumba, ni nini alikifanya? Aliumba. Si ndio? Haikusema kwamba hapo mwanzo Mungu alitafakari kuumba alafu akakaa kwa siku 7 akipanga plani, akichora ramani kwamba awezaje kuumba. Hapana. Inatuonyesha kwamba hapo mwanzo aliumba. Somo muhimu sana. Hakikisha kila kitu unachotaka kukifanya unaanza kukifanya. Weka nia na uanze kufanya. Ukiweka nia alafu ukabaki ukajikuta ni yule mtu ambaye una plan kupanga mipango ya kuplan kuanza, mwisho wa siku utafeli. Una plan kupanga mipango ya kuplan kuanza, hauwezi kwenda popote. Lakini kama ukianza moja kwa moja utafika katika safari yako. Hata usipofika, basi kuna safari ambayo hiyo safari itasaidia kukufanya wewe kuwa katika hali ambayo ni bora zaidi. Jaribu tu kufikiria Abraham alivyoitwa na Mungu. Abraham hakuitwa kwenda kwenye destination, bali Abraham aliitiwa safari. Na ile safari ikamfanya Abraham kuwa baba wa mataifa kama alivyoahidiwa. Abraham alivyoitwa hakupewa destination kwamba njoo hapa fanya hivi. Aliambiwa nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Hakujua destination, lakini alipewa safari ambayo ilisaidia kumjenga na kumtengeneza jinsi alivyokuwa na akawa alivyokuwa, ili apokee vitu ambavyo alitakiwa kuvipokea kutoka kwa Mungu. Kanuni nyingine ambayo tunaiona hapa ni kwamba Mungu anatukumbusha kwamba ndiyo tunapaswa kuumba na tunapaswa kufanya kazi badala ya kukaa na kufikiria, kwa sababu ukikaa ukafikiria, ukiacha kitu chochote bila kukitumia, kitu hicho kinaharibika. Jaribu tu kufikiria kwa mfano, ukivunja mkono siku ya leo, jaribu tu kuvunja mkono wako siku ya leo uone. Ukivunja mkono, ule mkono ambao utakuwa umefungwa POP, pale utakapokuja kuitoa hiyo POP, huo mkono unaweza ukawa ni mdogo kuliko mkono ambao hauna POP. Kwa sababu gani? Mkono ambao ulikuwa hauna hiyo POP ulikuwa unautumia, na ule mkono ambao ulikuwa una POP ulikuwa hautumii. Kwa ule mkono, kwa kuwa hautumiki, Unasinyaa na kile ambacho kinatumika kinazidi kukua. Mfano mwingine ni kwamba unahitaji kufanya jitihada kidogo kujifanya unukie vizuri, lakini ukitaka kunukia vibaya hauhitaji kufanya jitihada yoyote. Wewe jiachanize tu, wewe jiache tu, jisahau tu, utaona kama hautanukia vibaya. Kwa kitu ambacho Mungu anatufundisha hapa ni kwamba vitu vyote vizuri vinahitaji jitihada, vitu vyote vizuri vinahitaji kuvitendea kazi. Usipotenda kazi hautaweza kupata kitu chochote kizuri. Ndio maana Mungu anatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba. Haijasema hapo mwanzo Mungu alitamani, akafikiria, akakaa sijui muda gani, akachora ramani. Hapana. Hapo mwanzo Mungu aliumba kila kitu. Kwa hiyo haionyeshi kwamba Mungu alikuwa na nia tu, bali inaonyesha kwamba Mungu alikuwa na nia na alianza. Kwa kuwa alianza, ndio maana tunaona kuna matokeo. Huenda changamoto kubwa ulionayo ni kwamba unakosa namna ya kuanza na unaendelea kuprocrastinate. Kazi ya leo unaifanya kesho, kazi ya kesho unaiweka kesho kutwa, kazi ya kesho kutwa unaifanya siku ijayo. Mwisho wa siku haupigi hatua. Lakini pia hapa hapa tunaona kwamba kuna vikwazo ambavyo vinakuwepo. Vikwazo lazima viwepo. Vikwazo visingekuwepo, usingeweza kutengenezeka kuwa yule mtu ambaye umetengenezeka kuwa sasa hivi. Jaribu kufikiria kila kitu ambacho ungekuwa unakifanya kinatiki tu, kila kitu unakifanya kinakubali, kila kitu unakifanya kinakubali. Usingejifunza ugumu na usingejifunza kuwa creative. Ubunifu unakuja pale ambapo kunakuwa kuna matatizo yanapotokea. Kupitia yale matatizo Mungu anakuwa ameyaleta kwako ili wewe upate namna ya kufikiria na ufanye ubunifu ndani ya mawazo yako na kutengeneza kitu, kuzalisha kitu katika ulimwengu huu wa kimwili kulingana na zile fikra ambazo ulikuwa nazo. Ndio maana Mungu hakutuambia tu kwamba aliumba, bali alituonyesha jinsi alivyoumba. Mungu ametuonyesha jinsi alivyoumba ili tuwe tuna pattern, tuwe tunajua kwamba tunafanya nini ili kutengeneza nini na ni nini kinahitajika ili wewe kuweza kufika kwenye lengo lako. Tunaweza tukatumia mfano mmoja wa Mfalme Sauli na Mfalme Daudi. Ukijaribu kufikiria, Mfalme Sauli alitawadhwa na kesho yake akawa mfalme, lakini mwisho wa siku alifanya makosa mengi na akapoteza ufalme wake. Ila kwa mfano Mfalme Daudi baada ya kutawadhwa alikaa zaidi ya miaka 12 akikimbia dhidi ya watu ambao walitaka kuchukua uhai wake. Mkataba uliwekwa dhidi ya maisha yake, watu walitaka kumuua, lakini mwisho wa siku yale magumu aliyoyapitia, zile changamoto alizopitia ndizo zilizomjenga mpaka alipokuja kufika katika nafasi yake, akawa tayari amekwisha jengeka vizuri na akaweza kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Mfano mwingine ni Yusufu. Yusufu pia aliwekwa gerezani. Unaweza ukahisi ni kama ni kosa kubwa sana, ni uonevu, lakini je, asingewekwa gerezani angeweza vipi kukutana na yule mfanyakazi ambaye alikwenda kumwambia Farao kuhusu sifa za Yusufu? Kwa haya majaribu yote, hizi shida zote ziliwekwa ili kuweza kumtengeneza awe katika hali fulani ambayo itamsaidia mbeleni. Kwa tunaona hapa kupitia mistari michache tu tunakumbushwa kwamba ni lazima tupitie changamoto ili ziweze kutujenga. Lakini pia tunakumbushwa kwamba cha muhimu, kwa kuhitimisha tu, cha muhimu ni kwamba lazima wewe una nia, uitendee kazi hiyo nia, na utakutana na changamoto katika hiyo nia yako. Ukikutana na changamoto usikate tamaa, kwa sababu huenda kitu kibaya kilichotokea kwenye maisha yako ni kitu ambacho kinakujenga wewe kuelekea katika lengo zuri. Kwa mfano, kitu cha kusikitisha zaidi duniani katika historia yote ya dunia, kitu cha kusikitisha kuliko vyote duniani pia ndo kitu kizuri kuliko vyote duniani. Unaweza ukawa unalalamika kwamba una mambo mengi yanakuandama, mambo mengi huku na huku na huku, lakini fikiria tu kwenye historia ya dunia, nitakuthibitishia kitu cha huzuni kibaya kuliko vyote kiligeuka kuwa kitu kizuri kuliko vyote duniani. Yesu ambaye alikuwa hana dhambi alikufa msalabani pamoja na wenye dhambi kwa ajili ya wenye dhambi. Fikiria ni dhihaka kubwa kiasi gani. Lakini hii yote ilitokea, na baada ya hapo Biblia inatuambia kwamba wale maprince au wale wakuu wa giza wangejua wanaolifanya wasingemsulubisha. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo lilikuwa ni baya, lakini mwisho wa siku lilikuja kupelekea Wokovu wa dunia nzima. Kwa hiyo huenda ukawa unatarajia kila kitu kiende smooth, kila kitu kiende vizuri. Lakini jaribu tu kujifunza kutoka kwenye mifano hii, jaribu kujifunza kutoka kwa Daudi, jaribu kujifunza kutoka kwa Yusufu, jaribu kujifunza kutoka kwa Yesu. Jambo ambalo lilionekana ni la dhihaka, jambo baya kuliko lote, jambo la huzuni kuliko lote, liligeuka kuwa jambo bora kuliko vitu vyote, na wokovu wa wanadamu ukapatikana. Kwa hata wewe kwenye mambo ambayo unayapitia yanaweza yakawa ni magumu, yanaweza yakawa yanakatisha tamaa, lakini kama usikate tamaa, elewa kwamba hii ni pattern ambayo Mungu ameiweka ili kuweza kukujenga wewe uwe yule mtu ambaye unaweza kuwa ili upokee baraka. Na katika kipindi kijacho tutajifunza kuhusu jinsi gani Mungu aliordain hiki kitu pia. Ukisoma vizuri, mara ya kwanza ambapo Mungu anazungumza na wanadamu, anawaambia kwamba wawe katika hali fulani ya kuzaa matunda, wazae matunda na wafanye kitu fulani, wafanye kitu fulani, na mwishoni watapokea. Hauwezi ukamiliki mpaka uwe kwenye hali fulani. Kuna hali ambayo ukifikia kwenye hali hiyo ndio utaweza kumiliki yale ambayo umeahidiwa kuyamiliki. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kila siku kujijenga uweze kufikia katika hali fulani ambayo ukiwa katika hali hiyo utaweza kuaccommodate baraka ambazo zitakuja kwako. Kwa haya ni machache kwa siku ya leo, tuendelee kufuatilia na katika kipindi kijacho tutaangalia ni nini unaweza kufanya ili kumiliki yale ambayo unataka kuyamiliki. Utaelewa unawezaje kumiliki, utaelewa unatakiwa kuwa katika hali gani ili kumiliki kile ambacho unahitaji kumiliki.